Shida mama ilikuwa pale, umemaliza mama, tunakushukuru sana. Ndugu zangu Wanakota, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetufanyia mambo makubwa, si ndio ndugu zangu? Tuna nini cha kumlipa huyu mama? Tuna cha kumlipa huyu mama. Huyu mama tumuombee, si ndio? Hatuna uwezo wa kumpa kingine zaidi ya maombi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amempa ujasiri wa kuweza kusema naendeleza yale yote ambao mwenzake hayati John Pombe Magufuli alianzisha, na yeye akasema ngoja niyatekeleze. Kwa mamlaka aliyokuwa nayo kwa mujibu wa katiba, alikuwa na uwezo wa kusema hapana, lakini mama ametuheshimisha sisi Wanakota wote 644. Mheshimiwa Rais, wakati unakabidhi funguo pale kwa wale wazee wawili, mmoja mzee Henry Ngwemba ambaye ana zaidi ya miaka 93 na mwenzake Mwajuma Sama ambaye ana miaka zaidi ya 80. Hawa wanaashiria ni kwamba katika nyumba hizo asilimia 80 ya wakazi hapo ni wazee, wajane na wastaafu ambao kipato chao ni cha chini. Mama sasa umewawezesha kuwatoa katika kipato cha chini, umeenda kuwapeleka katika kipato cha kati. Magomeni Kota oye! Mama Samia oye! Lakini ndugu zangu Wanakota, majuzi niliwaita, mama alituandalia fulana na tisheti ambayo tumeshaini hapo mbele, si ndio? Lakini kaambia mama anazidi kuupiga mwingi wakati wote, kuanzia hivi sasa tunaingia baada ya kukabidhiwa funguo, si ndio? Lakini mama ameelekeza taasisi zinazosimamia eneo hilo, tutakaa miezi 3 bure katika zile huduma jumuishi, service charge hatutolipa. Lakini mama ameelekeza yale serikali walioyasema baada ya kuondoka hapa kwamba tutakaa miaka 5 bure, yako pale pale. Mheshimiwa Rais, mimi ni kijana mdogo, wazazi hao wamenipa dhamana ya kuwasimamia, lakini nilikuwa silali Mheshimiwa Rais. Nilikuwa napigiwa simu niongee na wenye nyumba. Huyu Mwanakota huko alipokuwa anaishi ananipigia simu, hebu naomba uongee na mwenye nyumba, lini tunahamia, manake mimi aniamini. Za mwenye nyumba si zimekwisha jamani? Mama ameupiga mwingi, hajaupiga mwingi? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wanakota 644 leo umetufuta machozi, kilio chetu. Wale walikuwa wanatusema yawe yawe, jamaa amefanya nini? Lakini naamini Mheshimiwa Rais utakuja hapa kutusalimia na kuzungumza nasi. Mheshimiwa Rais, wewe ni mama yetu. Wanakota wanasubiri kwa hamu sana kwamba hizi nyumba watazinunuaje, kwa gharama zipi, si ndio Wanakota? Na hali zetu tunazijua. Sasa mimi nadhani mama atakuja kuupiga mwingi. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, tumpigie makofi mwakilishi wetu.